Nimekuja, mtu anaweza kusema, kwa nini Jafo atembelea airport? Ni kwa sababu tumepewa jukumu halmashauri zangu ziweze kujenga hili jengo ambao manispaa yetu ya Ilemela na jiji la Mwanza. Kwa hiyo kwanza naomba niwapongeze nyinyi wakurugenzi pacha Kulwa na Doto kwa kusource funds hizo za kwanza za awali kuhakikisha kwamba kazi inaanza na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nimeuliza asilimia ngapi kwa sababu mimi I know ujenzi. Mtu mwingine akija akiona structure anaona kazi nini? Bado, kumbe kazi kubwa hii iliyofanyika ndio kazi kubwa. Hii kazi ya curtain wall nadhani ndani ya siku chache wakija kufunga hapa, mtu mwingine anaweza akashangaa muda mfupi tu kazi ifanye, jengo limebadilika. Kikubwa zaidi nadhani kazi inaenda vizuri. Kama ulivyosema, sababu material mengine yalikuwa imported kutoka nje, ndio mmechelewa. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa hivi, kwa sababu kila kitu sasa hivi kipo, pambaneni mmalize hili jengo kama mnavyokusudia. Leo hii ukienda pale ndani ukikuta abiria, wakati mwingine ndege jioni pale watu wanavyosuffocate, kale kawanja ka ndege kadogo sana. Hii itakuwa ni faraja, lakini itakuwa ni sifa kubwa kwa mkoa wa Mwanza, lakini itarejesha lile lile utamaduni wetu tuliouanzisha. Kipindi cha zamani hauwezi ukaamini ukasema jengo kama hili likajengwa kwa force account, ilikuwa haiwezekani. Na watu wengi walikuwa wanabeza, wanabisha. Leo hii mafanikio makubwa sana yamepatikana kwa ajili ya force account. Na ishara nzuri ni haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kujenga hili jengo kwa force account. Na mlipofikia hapa mmefanya kazi kubwa. Naomba niseme mmefanya kazi kubwa. Engineer, wewe ukiwa kama ndio in charge, endelea kusimamia jengo hili. Mwisho wa siku jengo likishamalizika hili, sifa kwako engineer ambao ndio ulikuwa kama ndio clerk of work hapa. Sawa, muda wote nini uko hapa. Itakuwa ni heshima kwenu. Lakini mkuu wa mkoa itakuwa heshima kwako kusema nimetengeneza airport, jengo la airport la kupokea wageni wanaoondoka na wanaoingia. Hii ni heshima kubwa. Lakini mimi nafarijika sababu nitakuja kuona kwamba halmashauri zangu zimethubutu sasa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kuanza huu ujenzi, na serikali kuu ikatia nguvu, ujenzi unakamilika. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa sababu ukiangalia Mwanza tunakokwenda huku itakuwa ni hub. Niliona katikati hapa kwamba kuna ndege nyingi, inawezekana zikaja hapa kuchukua minofu ya samaki, kusafiri na nini. Kwa hiyo Mwanza tuitarajie Mwanza nyingine tofauti. Kwa hiyo uwepo wa jengo hili ni kielelezo tosha. Lakini nimefarijika kwa sababu hapa ukija unakuta jengo hili. Kule tumetoka tumeona nani? Na stendi. Yaani unaona kabisa mji wa Mwanza. Tena jiji nadhani kuna swala la soko. Unaona kabisa mkoa wa Mwanza especially hapa katika kitovu cha Ilemela na jiji la Mwanza, unaona kabisa mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kibinafsi naomba niwapongeze, miradi yenu ni mizuri. Hongereni sana. Sasa tunakutegemea engineer, hizi kazi zimebakia ni kazi kwako, sawa? Kama nilivyoeleza, hao wengine wote hawana nani, wewe ndio jukumu lako kubwa. Simamia hii kazi mpaka dakika ya mwisho, basi mwisho wa siku ikamilike, tumwishe Mheshimiwa Rais aje kuzindua jengo lake, kwa sababu ni jengo la Mheshimiwa Rais. Sawa? Hata tukisema Magufuli nini, vyovyote tutataka, kwa sababu yeye ndio mwenye ndoto zake hizi. Hakuna mtu yote alikuwa na ndoto hizi isipokuwa nani? Mheshimiwa Rais. Wengine ni utekelezaji tu wa maagizo. Hizi ni ndoto zake. Kwa hiyo na mimi napenda sana jengo likamilika, mkuu wa mkoa tumuite Mheshimiwa Rais aje kuzindua.
Sawa sawa.
Lolote litapoitwa, sijui Ziwa Victoria, sijui litapoitwaje, kwa jina lolote litapoitwa, lakini tumuite aje kuzindua Mheshimiwa Rais.